Sasa tunaingia katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Baada ya rafiki yangu kunichukia, haikutosha. Alisambaza maneno machafu mpaka kwa wazazi wake. Lengo lake ni kufanya niachane na yule msichana. Na kweli lengo lake likafanikiwa. Baada ya muda nikampoteza mwanamke niliyempenda. Maneno machafu yaliyosambazwa mtaani ndiyo chanzo cha mwanamke yule kunikataa. Ila sikukata tamaa, nilijipa moyo na kusema huenda hajapangwa kuendelea na mimi, acha tu aende. Lakini haikuwa kikomo. Nilianza kuzunguka na nilifanikiwa kumpata msichana mwingine ambaye aliitwa Sabrina, na alikuwa mrefu kidogo, mwembamba, mwenye sura ya kuvutia. Nilipompata huyu ilikuwaje? Simulizi hii ya wachumba walionipa changamoto bado inaendelea. Baada ya kumpata Sabrina, niliishi naye kwa muda mchache tu. Nikawaza kumwambia kitu fulani hivi. Siku moja ilikuwa ni siku tulivu, majira ya jioni, jua likionekana kwa mbali kuashiria kuwa linaenda kuzama na kuuleta usiku. Tulikuwa tumekaa kwenye bustani zilizonawiri, juu yake njiwa walizunguka huku na kule kupendezesha bustani. Tukiwa tumekaa, nilimwambia Sabrina, "Sabrina, unapochuma tunda kwa kulitamani, halafu ukalimega kisha ukalitupa, huo tunaita uharibifu." Akasema, "Una maana gani?" Nikamwambia, "Nataka huwe mke wangu wa halali, yani nataka nikuoe." Alisema, "Hamna shida, mimi sina shida hata kidogo, we njoo nyumbani upeleke barua." Nilifurahi sana, kwani sikuamini kama angekubali. Nilihangaika huku na kule kutafuta pesa ili niende kwao. Nilipoenda kwao, baba mzazi alikubali mimi kumwoa binti yake, lakini mama wa mtoto alikataa na kunifanya niumie sana. Baada ya muda, Sabrina aliniomba kuja kwetu ili ajulikane na wazazi wangu. Nilimsubirisha tena. Baada ya muda kidogo akaniomba tena kuja kwetu. Baada ya siku kadhaa nilimpeleka nyumbani na wazazi wangu walifurahi sana ujio wake. Na yeye alifurahi sana na kuamini kuwa amepata kidume, amepata mwanaume sahihi kwake, licha ya kuwa mama yake alikataa. Kilichojiri baada ya kumtambulisha nyumbani Sabrina, tutasimulia katika sehemu ya 4. Usikose kusikiliza sehemu ya 4.